Sawa?
Okay. Comment le match.
Très bien. Na match da lelo eza bien. Toza na mechi ya likolo biso na maje yanga toza bien. Yanga eza ekipe ya muke muke. Asante. Endelee.
Tuambie bwana, mchezo umemalizika na mmefanikiwa kupata pointi 3 na mabao 2 katika mchezo wa leo wa dabi. Pengine unazungumziaje mchezo huu kiufundi, umeweza kupata ushindi?
Niwapongeze Yanga, niwapongeze Simba, lakini kikubwa nimesema kwamba kila mechi sisi tupate pointi 3. Hatuwezi kutaka ubingwa kama unatoa draw au unafungwa. Kwa nashukuru Mungu kile ambacho tunakipanga na wachezaji wangu mazoezini ndio kile ambacho kinafanyika kwenye mechi. Lakini mechi ya leo tulisema kwamba ni mechi ambayo ni ngumu, lakini tukiwa katika ugumu itakuwa ni ngumu kweli. Tuweke akilini kwamba ni mechi ngumu ili tuweze kujiandaa vizuri. Kwa nashukuru Mungu katika mipango yangu yote ambayo nilikuwa nimepangilia mazoezini ndio kile ambacho Yanga wamekuja nacho, limekuwa rahisi sisi kufanya ile kazi ambayo sisi tunahitaji. Wamejitahidi, wamefanya kazi, wameonyesha ushindani, lakini makosa ambayo walikuwa wanafanya toka mwanzo ndio hayo ambayo sisi tumeweza kuyatumia na kupata ushindi. Kwa hiyo niwapongeze benchi langu la ufundi, lakini pia nipongeze washabiki wa Simba, nipongeze viongozi na kikubwa wachezaji kuweza kufanya kazi yao na kile ambacho tunakihitaji kurudisha heshima kiweze kurudi. Najua kabisa katika hapa tulipo Edna leo angebebwa hapa nafikiri na waandishi wote wa habari. Lakini kilichokuwa bwana, namuomba msamaha kwa kile ambacho alikuwa amekipania sana, kwa sababu mpira ni mipango na ufundi. Amekuja na mipango yake na mipango yake alishajua, na hatimaye tukaweza kupata ushindi kutokana na yale yale makosa ambayo kwa alifanya, kwa sababu napenda challenge kama hii ya leo ilivyokuwepo, uweze kuwa bingwa mfunge mkubwa mwenzio. Ligi ya Tanzania wanawake hii imegawanyika kidogo, kuna gap moja kubwa kubwa, ushindani ni mkubwa katika mechi zote, lakini wale ambao kila siku wanashindana shindana hapo JKT, Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa bingwa ni lazima hao wakubwa wenzako lazima utafute pointi 3. Kwa nashukuru mpaka hivi sasa tunaendelea vizuri, kwa maana tunaendelea kushinda na watu wangu wote au timu yangu na mabeki na magolikipa wangu, tunaendeleza clean sheet ambayo kila siku nahitaji kwamba lazima ipatikane, kwamba tufunge lakini tusipate kufungwa.
Mechi ilikuwa kali sana, mechi ilikuwa amazing sana. Unahisi sababu za kuwa mechi kali sana ni upinzani wako wewe na Edna Lema unachagizwa, au wachezaji baadhi ambao wametoka kwa maana kwenye klabu yako Simba kuja Yanga? Nini ambacho kilikuwa kinaongeza ugumu na uzuri wa hii game? Manake ufundi ulikuwa mwingi sana.
Niweke vizuri kwamba hakuna mchezaji wa Simba kaenda Yanga. Wachezaji wa Simba waliokwenda Yanga kwenye usajili hawakusajiliwa na Simba, kwa maana waliachwa Simba wakaenda Yanga. Hiyo niweke vizuri katika hilo. Lakini mechi ya Simba na Yanga Prince ni mechi ambayo inakuwa na ushindani kwa sababu ni dabi Yanga na Simba. Hata kusema kuku wawili leo Simba na Yanga wafanye, watu watajaa, wataangalia. Lakini ushindani mkubwa na kuwaomba wachezaji wangu nikiwa mazoezini, nawaambia kabisa kwamba kocha Edna mnamjua vizuri na mimi mnanijua vizuri. Kwa hiyo mnaomba mnilindie heshima yangu kwa kufanya kile ambacho tunakifundisha mazoezini, kwa sababu tofauti ya hapo mimi nitakuwa nimetembea bila nguo kama Edna anaweza kunifunga. Kwa nashukuru Mungu, wao pia wananibeba na mimi nawabeba, na wao wanaenda kufanya kile kazi ambayo inatakikana kwa wapenzi wa Simba na kile ambacho tulikipanga katika matokeo au katika msimu huu.